Mama mtu huyo. Naona ndo narudi mke wangu. Cheupe dawa. Mama wa mama. Ah, mimi na mke bwana. Mtoto cheupe. Tembea vizuri hapo. Maana watu wameoa, mimi nimeoa bwana. Ongea chombo mtoto cheupe. Yaani ukipita huko mtaani huko. Mke wangu, mke wa mimi huyo. Yaani mtoto cheupe unang'aa, unamelemeta, unavutia. Yaani hata ukipita huko mtaani kote huko unasema, yule mke wa jitu yule. Kweli kabisa mtoto rangi ya mtume hiyo.
Embu.
Sasa nini tena jamani?
Kwa nini una maongezi mengine ya kuongea tofauti nayo? Hapa, hapa mazingira haya, haya, haya. Lini?
Kufanya kukaa?
Mwisho lini?
Mke wangu, swala kukaa usijali. Sawa? Mimi najipanga. Nafikiri wiki ama miezi miwili mitatu hivi minne tutatoka tutaenda sehemu mke wangu, unajua tunafika sehemu tunaagiza kuku, bata, kuku wa kienyeji.
Subiri kwanza. Pesa zangu.
Jamani. Hela yako. Ila jamani, mimi asubuhi nimeamka nimeacha iko pale pale mezani.
Wewe.
Shilingi 1000 yako sijaigusa. Labda kama kutoka labda upepo tu umepuliza na labda ukiangalia ndani unaweza kuikuta iko chini. Sijagusa mimi hela yako mke wangu.
Sijazungumzia pesa za ndani. Wala hiyo 1000 sijaizungumzia mimi hapa.
Sasa pesa gani tena hiyo?
Ninayokudai.
Ile. Haya sawa. Usijali mke wangu. Na hilo swala la pesa tusiongelee sehemu kama hii. Inabidi tunakaa ndani, tunazungumza, tunayajenga. Unajua mke wangu, hiyo pesa hata tukiipata tunajua jinsi gani ya kufanya. Tuna mke wangu tufanye shughuli fulani, tujenge nyumba nzuri, tutafute biashara fulani ambayo tunajua tukipata hiyo pesa inajizalisha mara mia mara. Sasa mbona jamani naondoka tena? Haki ya Mungu.
Bwana.
Yani jamani, movie.
Maana umekaa muda.
Yani unanijua mdogo wangu, mimi nikiwa naangaliaga movie, yani hata kuongea nahisi kama kuna point naikosa.
Alafu dada,
Wewe sasa subiri.
siku hizi Damlasa amekuwa na tabia ya kunifokea fokea.
Kwa nini?
Hata sijui akikuta tu saa zingine nimekaa ananifokea bila sababu, mara akikuta nimetulia sina hata kazi ya kufanya niambie nikamfulie nguo zake. Mara humu ndani nakusikiliza wewe tu, yeye akiniagiza sitekelezi. Simuelewi, ananiambia eti dadangu.
Mrasa huyo
Hata simuelewi.
hata asikushughulishe kabisa, yaani hata asikuumize kichwa. Wewe akija kuna kazi yake na wewe una kazi yako, mwambie nina kazi, fanya kazi yako, achana naye. Akikukuta unaweza kumsaidia, msaidie, lakini simaanishi umjeurie. Hapana. Kama una muda wa kufanya vitu vyake fanya, ila kama ukiona muda haupo acha. Na ukichoka usisite kumwambia nimechoka, dada, nimechoka, siwezi kufanya. Si umeelewa?
Sawa.
Hawa nakwambiaje, dawa inachemka. Dawa inachemka wakati ya kwake ndio inachemka. Achana naye, asikuumize kichwa.
Haya.
Wewe tena usinifanyie hivyo.
Hebu usinipigie kelele tafadhali. Sitaki kugombana na wewe na sitaki kelele na wewe.
Unajua mimi tayari nishakuzoea mke wangu.
Umenizoea eh? Sasa tutazoeana vizuri.
Lolo.
Tena mimi kama vile mipunguani wako mwenda wazimu, akili sina, unanichukuliaje sijui wewe.
Hapana basi, naomba usifanye hivyo mke wangu eh. Na naomba uweze kutambua kama mimi nakupenda sana, nakujali na kuthamini.
Yaani mimi sikupendi Na wala sikujali wala wewe akili hauna. Wewe ulikuwa ni mwanaume mwenye akili timamu, usingeyafanya uliyoyafanya wewe. Wewe unajielewa kweli wewe?
Usifanye hivyo. Nakuomba tafadhali mke wangu, naomba usiondoke. Mke wangu, hakuna mwanadamu aliyokamilika, hakuna mwanadamu asiyokosea. Mimi sio malaika, eh? Naomba uweze kunisamehe, tuishi kama zamani. Kwa nini unifanyie hivyo?
Mimi siwezi kuishi na wewe tena. Nafasi nyingine zimeisha. Yaani hakuna nafasi nyingine tena ambayo utakao kuipata. Sahau. Jitu, siwezi kuishi na wewe tena.
Sasa wewe unafikiri ukiondoka mimi nitabaki na nani? Eh? Naomba utambue kwamba mke wangu mimi nimeisha kuzoea, nahitaji nibaki na wewe, nahitaji niwe na wewe Lolo, nakupenda, nakuhitaji.
Yaani nafasi zimeisha. Nilizokupa huko nyuma zinatosha. Kwa sasa zimeisha. Hakuna nafasi iliyobaki hata hiyo, hata moja kwenye maisha yako ya wewe na mimi tena. Sasa basi, kuanzia leo usinisumbue. Ungekuwa unajielewa mwanaume wa maana, ungetafuta toka mwanzo vya kwako. Si mimi kukuhudumia, kukulisha, unaishi nyumbani kwangu, alafu unakuja kunifanyia upumbavu. Unauza nyumba, unatapeliwa pesa, unakuja kuniweka kwenye mazingira kama haya, kwenye makopo.
Mke wangu.
Haya, makopo.
Sawa, sawa.
Ndio nakuja kukaa mimi. Siwezi kuishi na wewe tena. Jitu, sahau.
Sawa. Kama ni kuhusu fedha, kama kuhusu kila kitu, mke wangu mimi nitajitahidi, tutaishi kama zamani.
Hebu usinishike.
Mimi nisikilize. Sawa. Naomba utambue kwamba mimi ni mwanaume ambaye nakupenda, sawa? Alafu nakuhitaji. Alafu na ndoto nyingi sana dhidi yako. Unaona? Mimi nitahakikisha mke wangu kila kitu kinakuwa sawa. Yaani madhaifu yangu yote yale ambayo mimi nilikuwa nayafanya nahakikisha mimi nitajirekebisha.
Umeamua kuuza nyumba. Ulivyokuwa mwendawazimu wamekutapeli. Unakuja kuleta kwenye makopo kama haya. Mimi ndio niishi kwenye makopo? Eh? Nikae kwenye mazingira kama haya. Haya. Makopo kama haya ndio nakuja mimi kukaa, na wakati nilikuwa na sehemu nzuri, nakaa vizuri, nalala vizuri, na maisha yangu mazuri. Hapa kula kwa shida mpaka ukauze makopo ndio uje hapa tukae chini tule.
Sawa. Lakini kuteleza sio kuanguka mke wangu. Alafu hakuna mwanadamu ambaye amekamilika, mmoja pia sijakamilika. Mimi sio malaika mke wangu, naomba unipe nafasi. Ili imetokea kosa, ni kujifunza.
Kujifunza.
Kwa hiyo nitajitahidi tu, ni kwamba jambo lingine litakuwa sawa tu mke wangu, usijali.
Yaani mimi tena kuishi na wewe. Mimi tena kuishi na wewe ni kazi ngumu sana kwenye maisha yangu ambayo iliyobaki. Siwezi. Ninakuchukia sana Jitu. Yaani ninakuchukia kuliko hata ninavyojichukia mwenyewe.
Basi nisamehe mke wangu. Sasa ukifanya hivyo sio vizuri mama mtu.
Chagua. Niruhusu niondoke, usining'ang'anie. Nikishasema sitaki, sitaki. Chagua. Kuna option hizi.
Mbili.
Nibaki usiku nikudidimize visu ufe, au niruhusu sasa hivi niondoke. Chagua.
Sawa. Mke wangu, unajua yani kifo na wewe, mimi naona bora wewe. Hata ukibaki humu ndani mimi nikifa kwa ajili yako haina shida. Mimi nakupenda. Yani hii dunia mimi nikiambiwa bwana nani unamchagua moja kwa moja ni Lolo. Hakuna mwingine zaidi yako. Lolo ndo nampenda mimi. Kweli tena.
Kumbe za mwamwe, Za mwamwe zimekutimia kweli humu? Eh? We hauko sawa wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho.
No, nakuomba, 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 nakuomba.
Tena nasema hivi, iwe mwanzo na mwisho kunifatafata kwenye maisha yangu. Ukasubutu, nitakachokuja kukufanyia wewe, hautakufa umekisahau. Kaa, wewe si mwanaume hodari, tunauza vya watu. Kaa.
Basi. Sawa, unaondoka, unaniacha kwa ajili ya madhaifu yangu. Lakini naomba utambue kwamba kuna mwanadamu ambaye hana madhaifu. Leo unaniacha mimi kwa sababu ya madhaifu haya. Leo kesho utakuta mtu mwingine pia na madhaifu mengine. Haya, sawa, niambie, utawaacha wanaume wangapi? Utakuwa nao wangapi?
Nauli yangu.
Haya, ngoja naingia ndani nitakuletea.
Ukaniletea ndani? Nimekuwa tena pesa ni ya kuchukua ndani, sio uliokuwa nayo. Hayo sio sawa, hayo sio makubaliano dada.
Hapa sina pesa, siko ndani.
Na tumekubaliana ukifika hapo unanipa nauli yangu. Ukiingia ndani je, usipotoka?
Kwamba mimi nitakimbia kwa sababu ya shilingi 5,000.
Au kama kuna mlango wa nje wa kutokea, tushaibiwa sana kwa staili hiyo dada yangu.
Kwamba mimi hiyo shilingi 5,000 ndo nitakudhulumu.
Hamna. Hata kama utanidhulumu, lakini ukiingia humu ndani, ukiingia sio tukae, ukiingia labda kama unaingia mizigo yako unaiacha ndani, lakini sio unaingia ndani alafu unatoka nje unanipa nauli yangu, unaingia na mizigo.
Haya, tukae humu sasa tuone hiyo pesa inapatikana.
Ukiingia nao ukatoka mlango wa pili ukaondoka.
Haya, tukae hapa tuone hiyo pesa inapatikana vipi.
Eva, alafu mimi usiniletee dharau, niko kazini.
Haya, tukae. Kwani amekwambia uko unacheza segere hapa nini?
Ndio nakwambia mimi niko kazini kwangu na naomba uniheshimu.
Sawa, kwani basi amekwambia uje kukaza nani?
Dada yangu, nipo kazini, niko kwenye kazi yangu, usiniletee dharau.
Kwa hiyo nifanyeje sasa?
Nipe nauli yangu ushuke uingie ndani kwako, lakini chagua moja, chagua moja.
Nimekwambia hivi hapa sina pesa.
Uingie ukaniletee nauli uache mizigo, au nipe nauli yangu uingie na mizigo yako. Kuna mawili ya kuchagua.
Nimekwambia hapa sina pesa. Mbona wewe una masikio magumu?
Dada yangu, nataka kunipa kesi. Nyie wanawake ndo mlipo. Mnafika hapa, oh sina hela, sina hela, mpigwe mkashtaki mseme mlipwe. Dada yangu, kama unatafuta hela kwa staili hiyo hapa mjini. Hapa nakwambia hapa Dar es Salaam.
Mimi nitafuta pesa kwa staili hiyo.
Yaani kama unatafuta hela kwa staili hiyo, nauli yangu leo utanipa.
Kwa shilingi 5,000 nikakimbie?
Mbona unaniletea kisilani dada yangu kazini leo, mbona unaniletea nuksi?
Wewe ndio una kisilani, wewe ndio unaitia nuksi asubuhi asubuhi yote hii.
Kwani kuna nini?
Una shida gani bwana? Sikiliza dada yangu, bora tu ulivyotoka. Sikiliza. Huyu dada kanikuta kijiweni, kaniambia bwana naenda sehemu fulani, tumetoka 1 2 3 mpaka tunafika hapa. Tunafika hapa ananiambia eti aingie ndani, achukue nauli ndo aniletee, na aingie ndani na mizigo yake. Mimi namwamini vipi?
Ehe, sina pesa hapa. Nimekwambia naingia ndani, naenda kuchukua pesa nakuletea. Hutaki, unataka nini?
Tushaibiwa sana kwa staili hii anaoifanya huyu dada, na wadada hivi ndo walivyo. Mimi naongea changamoto ambazo zinatukumba sisi madereva, tushaibiwa sana kwa staili hiyo. Haiwezi kuingia na mizigo afu atoke nje anipe nauli yangu, wengine wanaingiaga moja kwa moja.
Eh. Usinichoshe.
Hata kama unidhulumu sio makubaliano. Nauli 5,000 bwana, huyu ndugu yako Mswahili analetea mambo ya Kiswahili anazingua bwana. Mambo gani ananiletea hayo? Watu hujakubaliana hivyo nataka kuletea. Watu kama hao wanakuaga hivyo wanajitegesha, unawapiga, wanaenda kushtaki polisi, wanaenda kusema oh madereva bajaji 1 2 3.
Wewe utajua mwenyewe. Sasa kwa pesa yako usiondoke.
Acha tamaa, shusha mizigo yako nitembee.
Tuondoke.
Ndio, shusha mizigo yako nitembee.
Aya, nenda sasa.
Toa mizigo yako sasa niende wapi?
Nenda sasa.
Nataka kuleta mambo ya kishamba hapa.
Wewe.
Hiyo ndio mlivyo. Hapo ulitaka nikuguse uende polisi.
Wewe nenda, pesa yako.
Ulitaka nikuguse uende polisi. Oh, dereva bajaji kanifanyia 1 2 3 ulipwe.
Nenda huko. Hebu kwenda huko pesa yako.
Hamna kulipwa hapa mjini, jishikilie. Ndio nakwambia hamna kulipwa hapa mjini huyo. Sitakuleta mambo ya Kiswahili hapa.
Ili nalo litapita kweli, usiku kucha moyoni naumia, nami binadamu moyo unaferi, na nina moyo mabaya najua. Kweli dunia duara baba, kwangu yatapita lini sasa? Ninavumilia hewara, hata binadamu wangu kwake kinya. Muda mwingine silali, akili ya wa zamani, manyanyaso na shida bwana, maumivu makali mwenzangu hajali, najaribu kuyashinda bwana. Moyo dhoofu wa hali umechoka kabisa, unashindwa kuficha jamaa. Naona niko tayari kurudi nyumbani, hata kukikucha jamaa.
Kwa hiyo kama ni mume wangu.
Kwa hiyo sasa
Tawala nyumbani kwetu mi nitaenda, ila hii dunia bwana. Shida za nyumbani kwetu miaka nenda, ila nilivumilia bwana.
Nakwambia hivi, ulikuwa haunijui kwa
Yaniona nawe kama nilikosea, kukupa moyo usingeniambia. Oahe, wala Hujachelewa, waweza moyo wangu